There is no way out you can build your own character out of the word of God.
Hakuna namna yoyote ambayo unaweza kujenga tabia yako nje ya neno la Mungu.
Are you sure you need to create a certain character
Uko una hakika unataka kutengeneza tabia fulani katika maisha yako?
in your life? The first major way to build a character, it is through the word of God.
Njia ya kwanza ya pekee,
Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu.
the Bible say your word, it's a lamp of my feet.
So you want to build a certain character, you cannot struggle yourself is until the word of God is involved.
Unataka kutengeneza tabia fulani, huwezi kushindana mwenyewe au kuhangaika.
Umefika mahali unasema mimi sitaki kuwa mtu wa hasira hasira hivi, is until the word of God is involved. Neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
You reach read. The word of God is a hammer, break the stone piece by piece.
Mwanadamu aliye jambazi akikutana na neno la Mungu anavunjwa, anakuwa mtakatifu.
The man who is a criminal, when you meet the word of God, it's been broken and being the holy person. The man is holy.
Mwanadamu aliye kahaba akikutana na neno la Mungu anavunjwa, anatakasika.
Person is a prostitute. When I meet the word of God, it's been broken I become a holy person.
Sharabakatonia.
Amen.
Jesus.
Amen.
Building a character.
Tengeneza tabia.
The first way to build your character is through the word of God.
Njia ya kwanza kutengeneza tabia ni kwa kutumia neno la Mungu.
Kusanya makahaba wote, wa expose kwenye neno la Mungu, lazima maisha yao yabadilike.
Gathering all the prostitutes, teach them the word of God, their life they will change.
Kusanya majambazi yote, yalete kwenye neno la Mungu, lazima maisha yao yabadilike.
Gather all the criminals, give them the word of God. It must, their life will change.
Kusanya walevi wote, wavuta bangi wote, makafiri wote, walete kwenye neno la Mungu, maisha yao lazima yabadilike.
Gather all the alcoholic, all the drink, all bring on the word of God. Their life, it must change.
Katura makateni makatonias.
Amen.
Building a character.
Tengeneza tabia.
Building a character.
Tengeneza tabia.
Unaniambia mtumishi, hii tabia siipendi lakini inanitesa.
You say, man of God, I don't want this character, but it's torture you.
Si kwamba sipendi kuwaonea watu, sipendi kuwa mbaya, sipendi kuwa bosi mbaya, sipendi kuwa mama mbaya, sipendi kuwa mtumishi mbaya.
It's not like I don't like to oppress you. I don't like to be a bad. I don't like to be a bad boss. I don't like to be a bad mother. I don't like to be a bad woman.
Kuwa tayari kutengeneza tabia.
Be ready to build your character.
Kuwa tayari kutengeneza tabia.
Be ready to build your character.
Na uweze kutengeneza tabia mpaka umekutana na neno lenye kuvunja mawe vipande.
And you can't build your character until you meet the word that can break it piece by piece.
Come on, come on, come on.
Amen.
Ha!
Amen.
Kiburi hauwezi kukiacha kwa akili zako mwenyewe.
You never leave the pride by your own mind.
Majivuno hauwezi kuyaacha kwa akili zako mwenyewe.
You can't live your pride by your own mind.
Tamaa hauwezi kuiacha kwa akili zako mwenyewe.
You never left lust by your own brain.
It's until the word of God is involved.
Mpaka neno la Mungu linapohusika.
When the word of God can become your lamp, can become your light, can become your light in the midst of the darkness, darkness of sickness, darkness of sin, darkness of adultery, darkness of everything.
Pale neno la Mungu linapokuwa maisha yako, linapokuwa moto, linapokuwa taa yako katika giza lako, dhambi giza la ardhi, giza la chochote, unaruhusu neno la Mungu.
You allow the word of God. Sharabakatoniama.
Amen.
Ooh.
Amen.
Building a character through the word of God.
Tengeneza tabia kwa kutumia neno la Mungu.
You say, minister, I cannot stop to sin.
Unasema siwezi kuacha dhambi kwa sababu hauko tayari kutengeneza tabia.
It's because you are not ready to build a character. When you are ready to build a character, it is a time you involve the word of God.
When you ready to build a character, ni wakati unaweza kuhusisha neno la Mungu.
That is a light.
Uwe ni moto, ni taa katika maisha yako, ni taa.
It is a light for your works. It is a light.
Amen.
I komeketene kotonia. Hekeli bokonia. Elekenia konta. Kuna watu wengi walikuwa waongo kama wewe, lakini walipokutana na neno la Mungu walivunjwa vipande vipande, uongo ukawaachia.
There's so many were light like you, but when they met the word of God, they were broken piece by piece.
Kuna watu wengi walikuwa makahaba yamkini kuliko wewe, walipokutana na neno likawavunja vunja, wakabadilika.
They stop lying. There's so many be prostituted, maybe more than you. But when they met the word of God, it breaks them and they change.
Kuna watu walikuwa wabaya, waliua hadi ndugu zao, walipokutana na neno likawavunja vunja.
The people are bad. They kill their relative. But when they meet the word of God, it breaks them.
Kaya bakatonia. Biblia inasema Bwana asipoujenga mji,
The Bible says that God doesn't build the nation.
waujengao wafanya kazi bure.
The builder, they're doing the useless job.
Bwana asipoulinda mji, waulindao wafanya kazi bure.
When God doesn't watch the city, when they're doing the useless job.
Ukitaka kujenga tabia, lazima Bwana ahusike.
If you want to build your character, God has to be involved.
Maana Bwana asipojenga mji, waujengao wafanya kazi bure.
If God hasn't don't build the city, the builder, they're doing the useless job.
Ukitaka kujenga tabia, tabia ya upendo, lazima Bwana ahusike.
If you want to build your character, the character of the love, God has to be involved.
Ukitaka kujenga Ya kujali wengine, lazima Bwana ahusike.
When you want to build a character to care about others, God has to be involved, because the word of God says, where there is a building, if God is not involved to build, the builder, they doing useless job.
Maana maandiko yanasema popote penye ujenzi Bwana asipohusika kujenga, wajengao wafanya kazi bure. Yeye ndo anajua unatakiwa uwaje.
He knows how you want to be.
Anataka uwe mama wa namna gani.
What kind of mother should be.
Yeye ndo anajua unataka uwe mchungaji wa namna gani.
He knows what kind of priest is.
In this life we are not focusing people.
Katika maisha hatufocus kwa watu.
When we will focus people, we will lose our own directions.
Pale tunapofocus we lose our, katika ya maisha tunafocus kwa Mungu.
In this life, we focus about God. Yeye ndiye ana final say juu ya huduma zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara.
Amen. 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 Amen.
Don't invest your time to compare with people.
Usiwekeze maisha yako kujifananisha na watu.
Anyone who is ready to build anything,
Mtu yoyote alikuwa tayari kutengeneza chochote, Mungu lazima ahusike.
God must be involved. It's until God become an architecture.
Mpaka Mungu awe engineer mwenyewe.
It's until God is an architecture of that behavior.
Mpaka Mungu awe mtengenezaji mwenyewe kwa hiyo tabia.
It's until God is an architecture of that life.
Mpaka Mungu awe mtengenezaji kwa hiyo maisha.
The moment God become an architecture, it is a time you will build a character.
Wakati Mungu anapokuwa mtengenezaji, ndio muda ambao utatengeneza tabia.
It's until God is an architecture.
Mpaka Mungu awe mtengenezaji,
He's engineer.
awe engineer,
He knows how you're supposed to be.
anajua jinsi unavyotakiwa uwe.
I tell you, it's not your boyfriend.
Nakwambia sio mchumba wako,
It's not your boyfriend can describe how you're supposed to be.
sio mchumba wako anataka uwe wewe jinsi ulivyo.
It's not your husband can describe how you're supposed to be.
Sio mume wako anaweza kuelezea jinsi ulivyo,
It's not your wife can describe how you're supposed to be.
wala si mke wako atataka jinsi ulivyo.
It's not your friends can describe how you're supposed to be.
Sio rafiki yako anaweza kuelezea wewe.
God knows how you're supposed to be.
Mungu anajua jinsi utavyokuwa.
I come high. Shekeleboni asaka yaba. When you start to focus about people, you have already missed a target.
Ukianza kufocus kuhusu watu, ushakosea tayari.
Do you know? You cannot find anyone who he or she is not have any negative comment over your life. You'll never find that.
Huwezi kumtafuta yoyote ambaye hana neno hasi kuhusu maisha yako.
Kama unabisha, waambie watu wa kuassess, ndio utajua mambo watakayokuambia. Kuna mengine utakuja kushtukia hivi na mimi niko hivi. Watakwambia vitu ambavyo hata hujabeba.
If you're against it, then people wakuchunguze, then you know what is going to happen.
So if you want to build a character
Kama unataka kutengeneza tabia
according to the biblical principles,
kutokana na kanuni ya kibibilia,
if God is not an architecture,
kama Mungu sio engineer,
it will never be done. Wengi mmejitahidi kujenga kwa akili zenu.
haitamalizika. Most you try to build by your own mind.
Mnasahau, nitazame usoni, unasahau Bwana asipoujenga mji, waujengao wafanya kazi bure.
You forgot when God doesn't build this city, the builder, they doing useless work.
Unajitahidi kuwa mama bora kwa akili zako mwenyewe, ni mpaka Bwana ajenge mji.
You try to be a good mother by your own brain. It's until God build the city.
Unajitahidi kuwa mchungaji bora kwa akili zako mwenyewe, ni mpaka Bwana aujenge mji ndipo utakapokuwa.
Try to be a good minister by your own mind. It's until God build the city. That's where you become.
Unajitahidi kuwa mtu fulani, ndio maana umeambulia maumivu.
You try to be a certain person. That's why you had a pain.
Unataka uwapendezeshe watu.
You want to make people good.
Watu unaweza ukajitoa hata mwili wako na bado hawata sacrifice, hawatafurahia.
People, you can sacrifice your own body. And they still they won't sacrifice. They won't be happy.
God know how you supposed to be.
Mungu anajua jinsi unavyotakiwa uwe.